أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yale aliyotuamrisha na kuwa mbali na yale aliyotukataza, ili tuweze kupata mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu naye, ndiyo tupate hiyo furaha ya dunia na ya kesho akhira. Ndugu zangu, ilikuwa leo nizungumzie jumla ya wale wanaochukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atulinde na sifa za watu aina hiyo. Lakini kutokana na mambo ambayo niliweza kuyashuhudia katika wiki hii, nikabadilisha maudhu. Nikaona nizungumze maudhu ambayo ina haja sana, yani watu wana haja nayo maudhu kama hiyo, waweze kukumbushwa, huenda kutokana na yale tutakaoyazungumza yataweza kusuluhisha baadhi ya matatizo ambayo yatukumba kama umma wa Kiislamu katika ulimwengu huu tunaoishi. Ndugu zangu, nataka nizungumzie katika yale mambo almunjiyat, yenye kumuokoa binadamu, yenye kumsaidia binadamu, yenye kuwa ni tatuzi la matatizo ya binadamu kwenye nyanja zote za kimaisha. Jumla ni mengi, lakini mimi nitazungumzia mambo matatu ambayo yote hayo matatu yatamuondoshea mwenye dhiki dhiki zake, yatampa faraja mwenye matatizo, yatamkidhia mahitajio mwenye haja. Waislamu, nataka kuambia tu wetu sisi ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min hana yoyote mwingine zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi sisi daiman kutengeneza yale mafungamano baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mimi naona ndugu zangu kwamba matatizo mengi sisi yanayotufika, basi hakika hatujarudi kwa Mungu itakiwavyo na hatumtegemezei Mungu itakiwavyo. La malja wala manja min Allahi illa ilayhi. Tujue tu ya kwamba hatuna sisi pa kutegemea, wala binadamu hawezi kuokoka na lolote lile ila ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukubwa wa Mungu utakapokita katika nyoyo zetu, basi hakuna kubwa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye matatizo yote yanayotufika: maradhi, shida ya riziki, dhiki, qalaq, stress za kibiashara na mengineo mengi. Tazama leo katika ulimwengu tunaoishi, hauingii nyumba ila utasikia wengine wana hasad, wengine wana sihir, wengine wana majini. Haukai na mtu kwenye maskani mkazungumza ila atakueleza shida alizokuwa nazo. Yani mpaka tumesahau, astaghfirullah alazim, kwamba marejeo ni kwa Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ndiye mfalme wa hii mbingu na ardhi na viliomo ndani. Hakuna chenye kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani tukisoma Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, yatueleza nini? Mnajua kwamba thuluthi ya Qur'ani ni visa. Visa hivi ndugu zangu Waislamu sio visa vya kuelezwa watu, yani kupumbazwa tu kwamba havina mafundisho ndani. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza visa ilikuwa ndani ni risala, risala kwa Mtume Muhammad na kwa umma wake, ili tupate ibra na mazingatio namna gani hawa binadamu matatizo yalipowafika nani wakimtegemea, na namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwakomboa na kuwatoa kwenye matatizo waliokuwa nayo. Nikitaka nitaje jumla ya manabii ni wengi na khutba ya Jumaa haitoshi, lakini ndugu zangu Waislamu, mwangalieni Yaqubu alayhi salam, matatizo aliyokuwa nayo na mtihani aliyopewa na Mola wake. Mtihani ulifikia mpaka huyu bwana kukosa macho sababu ya kuhuzunika na kulia, akilia usiku na mchana na kuhuzunika. Fabiyaddat aynahu min algham, sababu ya ile ghamu na hamu mpaka akakosa macho Yaqubu alayhi salam. Lakini tukisoma habari za Yaqub, yani vipi alipokea huu mtihani, lam yaias, hakwenda kwenye milango ya watu kulia, hakwenda kwenye foleni za wachawi, hakwenda kukaa kwenda kupigiwa maramli, hakwenda kwa, alimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wale walipokuja kumlaumu kumwambia wewe kwa dhiki ulizonazo utakufa mzee wewe, aliwaambia innama ashku bathi wa huzni ila Allah, innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Shida zangu na huzuni zangu mimi sijakuja kwenu kutakusaidiwa na nyinyi, nimemlekeza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Shida zangu na huzuni zangu nimemwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqubu alayhi salam yuwaomba usiku katika sijida. Wangapi kati yetu sisi tuna matatizo, twakumbuka kwamba kuna Mungu jalla jalaluhu hunadi usiku akisema kina nani wenye shida ni watatulie matatizo yao, wenye madhambi ni wasamehe dhambi zao, wenye dhiki ni watoe kwenye dhiki. Wakati huo wangapi kati yetu hukumbuka angalau mwisho wa usiku tukasimama kwa rakaa mbili kumsujudia Mungu na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, alafu twalia matatizo. Je, matatizo yetu tumeyapeleka kwa mtatuzi Allah subhanahu wa ta'ala? Iwaomba usiku kwenye sijida ya Yaqub, nimeakoti paka ile dua ambayo imeelezwa na maulama. Wallahi maneno mazito anang'ona na Mungu wake usiku. Yaqub alayhi salam amwambia, ya Allah ya Rab, ama tarham dha'fi, haunihurumii mimi ule udhaifu nilionao. Ama tarham shaibati, hauhurumii mvi zangu. Ama tarham dha'fi, hauhurumii udhaifu. Ama tarham kibari, yani ukubwa wangu, au hunihurumii Mola wangu. Yani amlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wanazuoni wasema siku ya pili jaahu al-Bashir, siku ya pili Allah subhanahu wa ta'ala amjia Bashir na kanzu ya Yusuf, na ndiyo siku macho yake yatarudi, akisema kwa ulimi wa nani? Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, wala tayasu min rauhillahi innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Msikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wale wanaokata tamaa ni makafiri. Mtu anapokata tamaa ndipo pale kisha huona ina haja gani ya maisha. Msione wale wanaojiua, wale waliojiua walijiwekea pazia baina yao na Mola wao, wakaona suluhisho ni kufa, na hawakujua ya kwamba anna adhab Allahi ashad kuliko stress za dunia. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni Nabii Allah Yaqub. Mimi nazungumza hii khutba, najua kwamba twaishi katika ulimwengu hapa, kila mmoja ana matatizo yake, na kila mmoja huona labda hii khutba ninakaa na yeye mimi ndio nikaitoa kumwambia yeye, kwa sababu najua twaishi kwenye ulimwengu gani, ndugu zangu Waislamu. Lakini mimi nataka kuzungumza hili tatizo kubwa ya kuwa sisi tumemwacha yule Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwake hakuna ambalo yeye Mwenyezi Mungu lamshinda. Innama amruhu idha qala li shay'in kun fayakun, huwa Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wao wanafanyia istihdar kwenye matatizo waliokuwa nao? Wengi sisi hukimbilia kwenye milango ya watu na madirisha ya watu, wengine tukawaendea watu hawastahiki kuendewa, na tukamuacha yule ambaye yeye hunadi, yeye hutaka sisi twende kwake. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni, niombeni, Mwenyezi Mungu asema mimi nitawaitikia. Wangapi kati yetu wamemkumbuka Allah kwenye matatizo yao, ndugu zangu Waislamu? Inna ma'al usri yusra, Mwenyezi Mungu asema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wepesi mara mbili haiwezekani ikashindwa na uzito wa mara moja. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hii yatakiwa ni itikadi abaki nayo Muislamu kwenye maisha yake.
Ndipo hapo ataona faraja ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja asema da'il maqadir tajri fiha illatiha wala tabitanna illa khali albali ma baina ghamdatu aini wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Hivi ndivyo Muislamu atakiwa afikirie ya kwamba usikae ukaishi na dhiki na ukalala umejaza kichwa chako afkar na stress. Mkumbuke Allah ambaye ukimuomba kwa kufunga jicho na kufungua aweza kubadilisha hali akakupeleka kwenye hali nyingine. Yaqubu yuwalia usiku, usubuhi Allah Subhanahu wa Ta'ala yomletea faraj. Ndugu zangu, hayo ambayo nimeandika leo niyazungumze kwenye khutba ambayo yanaweza sisi kutuondolea matatizo tuliyokuwa nayo, tutayazungumza kwenye khutba ya pili baada ya maneno haya ambayo nataka kujiambia nafsi yangu na kuwaambia nyinyi. Ndugu zangu, sisi letu ni kusubiri. Sisi hatufai kukata tamaa, twafaa kusubiri. Majibu yachelewe, matatizo yakolee, mambo yawe ni mengi, uchoshwe, subiri, lakini tamaa usikate. Ukijua kwamba yule unayezungumza naye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye funguo zote kwenye maisha yako, ndiye anayeweza kukutatulia matatizo yako yote yote, hata hakuna, hatuwezi kusema ila tatizo fulani, yote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni dhiki akakuondoshea, kama ni maradhi akakuondolea, kama ni njaa akakuondolea, kama ni madhambi akakusamehe, yote Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anaweza kukufanyia hayo. Kwa hivyo hayo ambayo mimi nimeandika niwaelezee ndugu zangu Waislamu, tutayaeleza hayo kwenye khutba ya pili, yote matatu biidhnillah ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu Waislamu, الاستغفار تفتح الاقفال. Istighfar inafungua kufuli zote zilizofungwa, na hili ndilo jambo la kwanza. Mnajua ndugu zangu Waislamu, sisi tumejinyima rehma za Mungu, tumejinyima baraka za Mungu, tumejinyima neema za Mungu kwa sababu ya madhambi yetu yasiyokuwa na istighfar. Tujiulize swali moja tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake sahihi, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawm akthar min 100 marra, fi riwayatin akthar min 100 marra. Hebu tasawwar, hebu fikiria ndugu yangu Muislamu kwamba mtume wetu asema yeye kwa siku, yani siku nzima ile haiishi ila amemuomba Mwenyezi Mungu msamaha zaidi ya mara 100. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Ni nani huyu? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu amembashiria kwenye Qur'ani akimwambia inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk. Lakini hii ndiyo hali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fil yawm akthar min 100 marra asema astaghfirullah alazim. Hebu tujiulize, kila mmoja hapa ajirudie nafsi yake, unayo time wakaa ukimuomba Mungu msamaha walau kwa siku mara 10 au 20? Istighfar ndugu zangu hufungua kufuli. Istighfar ni dawa ya kila maradhi. Istighfar ni tatizo la kila, ni suluhisho la kila matatizo. Istighfar ni faraj.
Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadith an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin, min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wal hadith dha'if. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii ni hadithi Abdullah ibn Abbas, asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yoyote mwenye kujilazimisha na istighfar, yani mwenye kushikamana na istighfar, Mwenyezi Mungu humjalia katika kila hamu. Hamu ni mtu kuwa ana jambo, kitu ataka mpaka kikamtia dhiki, au ana jambo ataka Mungu amwepushie mpaka akakosa raha. Hii ndiyo hamu. Mungu humjalia faraja kwa kila hamu na makhraj kwa kila dhiki. Dhiki yoyote ulionayo Mungu hukufungulia akakupa makhraj, bal akakuruzuku Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo wewe hukuitarajia. Hadithi hii nimesema hadithi dhaif, wengi ili tupate kuelewa kwamba hii hadithi udhaifu wake ni sanad, yani ina udhaifu katika wale wapokezi. Kuna bwana mmoja akatuhumiwa, ikawa ni hadithi ambayo ni dhaifu, lakini hadithi hii maana yake ni sahihi, maana yake ni sahihi. Nikisema maana yake ni sahihi ni kwamba ni kweli na ni hakika, mwenye kushikamana na istighfar Mungu atamuondoshea dhiki na atampa faraja kwa kila hamu na atamruzuku kwa njia ambayo asiyoitarajia. Hadithi huwa maana yake sahihi. Wanazuoni wategemea nini mpaka waseme kwamba hadithi hii ni dhaifu sanadi yake, lakini maana yake ni sahihi? Wanasema endapo maneno kama yale yameungwa mkono na nusus, aidha Qur'ani au Sunna. Haya, twendeni kwenye Qur'ani ndugu zangu Waislamu. Nataka mutoke kabisa kwenye hadithi, twendeni kwenye maneno ya Mungu. Je, maneno ya Mungu yana shaka? Je, maneno ya Mungu yana kwamba sahihi au ni dhaifu? Haya, sikilizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuambia nini, kisha tutarudi tena kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza habari ya Nabii Allah Nuh alayhi salam alipowaambia kaumu yake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nuh asema niliwaambia watu wangu, istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwani yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Yursilis samaa alaykum midrara, ataituma Mwenyezi Mungu mbingu iteremshe mvua nyingi. Wayumdidukum biamwal, na Mwenyezi Mungu atawapa mali. Walbanin, wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannat, atawapena mabustani mashamba. Wayaj'al lakum anhara. Subhanallah, haya ni maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Nuh anawaambia kaumu yake, mukitaka Mungu awafungulie, Mungu awaletee baraka ya mvua, ili mupate mali, ili mupate mashamba, ili mupate watoto, shikamaneni na istighfar, shikamaneni na istighfar. Na warudia tena ndugu zangu nikiwaambia, je, maana ya hadithi ya Mtume ni sahihi au sio sahihi? Ili mujue kwamba udhaifu wa hadithi ni kwenye sanad wala sio kwenye maana yake. Twende kwenye aya nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine, huyu ni Hud alayhi salam, aambia kaumu yake, awaambia nini? Wa ya qaum istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yuzidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Enyi watu wangu, muombeeni Mola wenu msamaha, leteni istighfar, kisha mutubie kwa Mola wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataituma mbingu iteremshe mvua nyingi midrara, yani yenye baraka, na Mwenyezi Mungu atawazidishieni nguvu juu ya nguvu mlizo nazo, atawapeni na nguvu nyingine. Msiape mgongo hayo mkawa waovu. Twende kwenye aya nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Wa in tastaghfiru rabbakum wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Mtakeni Mola wenu msamaha, leteni istighfar, mutubie kwake, Mwenyezi Mungu atawapeni maisha mazuri. Yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. Aya zote hizi ndugu zangu Waislamu zinasahihisha maana ya hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikikoma hapa, watu labda watasema Sheikh ndiye aliyesema ya kwamba hadithi ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi. Pamoja na kuwa mimi nimewatajia aya sio moja, nimewatajia aya ngapi? Nimewatajia aya tatu, lakini matatizo tuko nao na yataisha insha Allah taala. Sasa nataka niwaambie, sio mimi niliyesema. Aliyesema haya ni Ibn Baz alayhi rahmatullah, aliyesema haya ni Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah. Sasa watu hawana matatizo, alhamdulillah. Ilikuwa leo tukitajiwa jambo alafu tukaletewa aya na hadithi itutoshe sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yake yathibitisha kwamba hii hadithi ni sahihi, maana yafanana. Kwa hivyo ikiwa ni dhaifu hadithi ni sanad, lakini astaghfirullah alazim, tukitajiwa baadhi ya majina ya watu tunaweza kuamini zaidi, alhamdulillah. Sasa basi mimi nitaka tutulie ndugu zangu, msione mimi ndo ninayosema haya. Sheikh al-Munajjid, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen wote wana haya maneno, wanasema kwamba hii hadithi ni dhaifu sanadi yake, lakini maana yake ni sahihi. Sisi hatuko kwenye kuthibitisha hadithi ndugu zangu ni sahihi au ni dhaifu. Sisi tuko pale pale ndugu zangu ya kwamba tushikamaneni na istighfar ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie matatizo yetu. Hasan al-Basri alayhi rahmatullah siku moja alikuwa amekaa, alikuja bwana yuwashtaki kwamba ana dhiki za kimaisha, akamwambia nenda kalete istighfar. Akaja mwingine ashtakia kwamba yeye hazai, akamwambia nenda kalete istighfar. Akaja mwingine akamwambia mimi fakir, akamwambia yani yuwalilia kwamba shamba lake limekauka, akamwambia nenda kalete istighfar. Walio alhadirun walio pale na Sheikh Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, katika wanazuoni wakubwa hawa, tabi'in wakubwa, wakamwambia wote wamekuja na matatizo tofauti na wote umewaambia kalete istighfar. Akawaambia hayo si yangu, maneno ya Mungu. Kisha akawasomea aya hii, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Na ndio Ali radhiyallahu anhu asema al-ajab al-ajab mimman yahlik wa lahu an-najah au ma'ahu an-najah, ajabu kwa mtu anayeangamia na anacho chenye kumuokoa yeye. Akaulizwa kipi hiko, akasema astighfar. Ali radhiallahu anhu akasema nini? Al-istighfar. Nataka niwamalizie mambo ya istighfar na kisa kimoja waqi, wallahi siwaambii eti nimekiona nimesikia, ni mtu namjua, jana tumeswali naye asri hapa, anipa habari yake. Miaka 10 ameoa hajapata mtoto, amekwenda India, amekwenda German, amekwenda kwa madaktari anaowajua, aambiwa wewe huna kizazi. Hurqa, lakini asubiri kwa Mola wake. Alichokifanya asema alikwenda kujifungia haram, anakunywa Zamzam, akileta istighfar na kulia kwa Mungu wake. Wallahi asema nilivyorudi nyumbani baada ya wiki mbili mke wangu ana mimba, saa hii ana watoto 8, walillahi alhamdu, Mungu amweke. Ndugu zangu, faal, mimi nataka na mimi leo tujaribu. Wallahi sisi hatuleti istighfar, sisi hatuleti istighfar ndugu zangu Waislamu. Wacha tuseme ukweli, tuambianeni, hatuleti istighfar. Wangapi kati yetu hukaa kwa muda wakasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi? Lakini hili ni jambo la hakika, na wewe jaribu, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Ama jambo la pili ndugu zangu Waislamu ambalo ilikuwa tulizungumzie ni dua ya Yunus alayhi salam. Na angalia uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kajalia hayo tunaotakiwa kuyasema, almuhim nia zetu na nyoyo zetu ziwe kwa Mungu, lakini si kurasa ya maneno ambayo labda watu wengine wangeshindwa kuhifadhi maneno. Nani hawezi kusema astaghfirullah alazim? Nani atashindwa kusema astaghfirullah alazim? Maneno mafupi khafif ala lisan. Kisha na hii dua ya Yunus alayhi salam Ni la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Maneno mafupi. Nani Muislamu gani hajahifadhi dua hii? Muislamu gani hajahifadhi hii dhikr? La ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Wanasema maneno haya ni mazito. Maneno haya mwanzo wake ni tauhid. La ilaha illa ant subhanak, yani katikati yake ni thana ala Allah, hiyo msifu Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwisho wake ni istighfar, inni kuntu minadh dhalimin. Dua hii Yunus alayhi salam Mwenyezi Mungu atueleza kwenye Qur'ani, fanada fi dhulumat, baada ya mistake aliyofanya, da'wa, dhikr, watu hawataka kusikiliza, akaona roho yake ilimwambia ni wakimbie hawa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumuonyesha ya kwamba hivyo unavyofanya sivyo, na Mungu hakimbiliki. Sitakueleza kisa kwa urefu, lakini mwisho ni kwamba huyu bwana alitupwa baharini akamezwa na tewa au papa. Lau kisa hiki ingekuwa twaelezwa ni habari za Israiliyat, tungesema zina ukweli na urongo. Wapi mambo haya, akaenda ndani ya tumbo la papa siku tatu sio na nini. Lakini nani atakayepinga? Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an ndiye anaeleza kisa hiki. Subhanallah. Fanada fi dhulumat, akamuita Mungu wake yuko kwenye giza. Dhulumat, sio dhulma, sio giza moja. Dhulumat, giza la usiku, giza la bahari, giza la yuko kwenye tumbo la samaki. Fanada fi dhulumat alla ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Subhanallah. Hii dua hebu isome na uikariri uone athari yake katika moyo wako. La ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Nini kilichotokea? Mwenyezi Mungu asema fastajabna lah, tukamuitikia. Wanajainahu minal gham, na tukamuokoa, tukamtoa katika zile dhiki. Angalia, Mwenyezi Mungu hakusema tukamtoa kwenye tumbo la samaki. Faida gani atoke kwenye tumbo la samaki na ana maudhiko? Tukamuokoa na dhiki, kwamba kwenye tumbo la samaki alitoka na matatizo yote ya nafsi aliyokuwa nayo na gham na hamu na yote tukamuondoshea. Fanajainahu minal gham. Na hapa mwisho hapa wallahi ndio inaompa furaha kila mu'min. Qala Allahu azza wa jal wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini, ili mujue Waislamu ya kwamba kuokolewa huku sio Yunus peke yake, bal kila mu'min atakayepatwa na shida akamtegemea Mola wake na yeye akayasema kama alivyosema huyu bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuokoa kwenye matatizo alionayo. Kama ni njaa Mungu atamlisha, kama ni jambo alitaka Mungu atampa, kama ni hatari aliyogopa Mungu atamuokoa. Almuhimu kuwa mkweli kwenye maneno yako na uyatoe ndani ya moyo wako kabla hujatemka kwa ulimi wako. La ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Kuzidi kuthibitisha haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadith rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi wal Hakim fi al-Mustadrak wa Imam al-Albani wal Hakim sahaha wa maysahih hadith sahih. Anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, da'watu dhinnun, asema dua ya Yunus. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema dua ya Yunus, yani da'watu dhinnun idh da'a wa huwa fi batni al-hut, ile ambayo aliomba akiwa ndani ya tumbo la samaki. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Asema mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu lam yad'u biha muslim, hataomba kwa dua hii muislamu rabbahu fi shay'in qat, yani muislamu hatamuomba Mola wake kwa dua hii kwenye jambo lolote, illa istajaba lah, ila Mwenyezi Mungu atamuitikia.
Tumelia sisi kwa dua hii, sisi twenye shida, twenye matatizo, tumemwambia Mungu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tujaribuni ndugu zangu Waislamu, maneno ya Mungu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ya hapo tutataka nini ndugu zangu Waislamu? Na jambo la tatu na la mwisho, as-salatu ala nabi, sallu wa sallimu ala nabiyikum salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Na kwa sigha zote nyingine, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dawa kwa wagonjwa, ni suluhisho ya matatizo. Swala ya Mtume ni faraj kwa dhiki na hamu, hususan ndugu zangu yaumul jumaa, hususan yaumul jumaa. Na miongoni mwa haki za mtume wetu Muhammad ni sisi kumswalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kisha Mungu aamrisha Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini mswalieni, muombeeni rahma mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutajuaje kwamba kweli sala ya mtume ni faraj? Sikizeni ndugu zangu, sikizeni ndugu zangu pamoja na mimi, twenye shida na matatizo ambayo hayaeshi, tukaenda kuyafanya mambo yasiyofaa kufanywa. Wangapi leo huenda wakibisha milango ya waganga na wachawi? Sisi tumemwacha Mungu jamani. Sisi ingekuwa tufuata mwenendo wa dini yetu ingekuwa hatuna tabu, na hata mwenye tabu ingekuwa raha kwake kwa kusubiri endapo atafuata manhaji ya Mungu na ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Ka'ab radhiyallahu anhu, wa huwa hadithun akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wal-Baihaqi, wa huwa hadithun sahahahu Sheikh al-Albani alayhi rahmatullah wa ghayrihi. Asema huyu bwana Ka'ab amwambia, ya Rasulullah, inni ukthiru as-salata alayk, mimi hukuswalia sana wewe. Fakam aj'al laka min salati, nataka kujua mimi tu basi uniambie nikupe muda gani, wakati gani, time, yani mimi nikuswalie vipi? Kam aj'al laka min salati. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma shi't, niswalie kwa ile time na muda unaotaka wewe, kama nusu siku, kama siku nzima, utakavyo. Basi yeye akamwambia, ya Rasulullah, aj'al laka min salati ar-rubu', nitajalia robo ya adhkari zangu, robo iwe ni kukuswalia wewe. Mtume akamwambia, ma shi't fa in zid fa huwa khairul lak, utakavyo, lakini ukizidisha ni bora. Akamwambia basi nitajalia nusu. Akamwambia, ma shi't fa in zidta fa huwa khairul lak, utakavyo wewe nimekwambia, lakini ukizidisha ni bora. Akamwambia basi thuluthi mbili. Akamwambia ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak, nimekwambia utakavyo, lakini ukizidisha ni bora kwako. Mwisho Kaaba akamwambia, ya Rasulullah, aj'al laka min salati kulliha, muda wangu wote nitakuwa nikikuswalia wewe, nitakuswalia yani muda wote, yani dhikri zangu zote zote zitakuwa nikukuswalia wewe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno haya, idhan tukfa hammuk wa yughfar laka dhanbuk, kwa hivyo ujue Mungu atakutosha wewe na hamu ulizonazo na atakusamehe dhambi zako. Kwa hivyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kutoshwa na Mungu kwenye matatizo na hamu na ghamu ambazo zimemfunika. Tumeeleza mambo mangapi ndugu zangu Waislamu? Matatu, na mengi na mengi yako tukipekua Qur'an na mafundisho ya Mtume sallam. Lakini hebu tujaribuni haya mambo matatu binia khalisa. Wallahi alazim, muone ndugu zangu Mungu atakavyotatua matatizo. Hawezi mtu kuwa karibu na Mungu kisha Mungu akamwacha abadan. Kithirisha istighfar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mtaona maajabu, mtaona maajabu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtaona namna gani Mwenyezi Mungu atakubali maombi yetu na namna gani atatatua matatizo yetu, na mtaona hakika mafanikio kwenye maisha yetu, kwa sababu maneno ya Mungu hayaanguki na maneno ya Mtume sallam hayapotei, ila sisi wenye kujaribu. Tena kutumia neno kujaribu pia haifai. Sisi hatuyafanyi hayo mambo, lakini tufanyeni ndugu zangu Waislamu, tuone miujiza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na tutawaombea ndugu zetu tukiwa juu ya mimbar, wale walio wagonjwa, walioko India, walioko hapa, walioko hospitali, wameomba watu waombewe dua. Tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake matakatifu atuletee sahali wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye njaa Mungu awalishe riziki ya halal, wasiokuwa na makazi Mungu awape kazi za halal, wasiokuwa na wake Mungu awape wake wenye kheri nao, waliokuwa na hofu ya mambo fulani Mwenyezi Mungu awaokoe shari hiyo isiwafikie, waliokuwa na hamu ya kuyataka mambo ya Allah wasahilishie wayapate mambo hayo, na uwajalie katika haya mambo kuwa ni kheri nao. Ya Rabbi, waliolala vitandani wagonjwa, wakiwa majumbani, wakiwa hospitali, wakiwa nchini, wakiwa nje ya nchi, ya Rabbi wape shifa, warudi kwenye majumba yao wakiwa wamepona, na wao wafurahi na watu wao. Ya Rabbi, na waliotangulia waliokwenda mbele za haki Mwenyezi Mungu wahurumie, jalia makaburi yao nur. Mwenyezi Mungu wafufue wakiwa chini ya kivuli chako wewe na chini ya bendera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tulio hai Mwenyezi Mungu atupe siha na afya na atupe husnul khatima. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-muslimin fi kulli makanin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arham ikhwanana fi Syria وفي كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم من أراد بنا وبالإسلام والمسلمين شرا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلوا وسلموا على نبيكم. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.